Bwana Yesu asifiwe. Naona wengi mna hamu ya kutaka kujua Bwana Afya kwa nini amesimama mbele yenu. Jamani, tumheshimu huyu baba sana sana sana. Yaliyotokea kwa mke wangu nafikiri ni historia katika maisha yangu, katika kukua kwangu sijawahi kutokewa na kitu kigumu kama hiki ambacho kimenitokea toka kukanyaga kwenye madhabahu hii. Ilikuwa ni siku ya Jumapili, tumetoka ibadani. Wakati tunatembea tuko watatu, mimi, mke wangu na bibi Afya. Nyuma alitokea baba na gari yake akiwa anaondoka. Kufika hapo kwa huyo mama ambaye watu wanatoa pesa kwenye simu, baba alisimamisha gari hapo, akasema ingieni kwenye gari. Sisi wote tulishtuka kwa sababu huyu baba msione tuko naye tunahudumu kwenye kanisa lake, hazoeleki. Hazoeleki, ya yuko strong enough na yuko very strict. Sisi tukashangaa, mbona baba anatusimamishia gari anataka kutupa lift na haijawahi kutokea. Tukapanda kwenye gari, bibi Afya anatetemeka, dada yangu anasema mimi naishia tu hapo Miembe Saba. Akasema pandeni. Wakati tuko njiani tunaelekea, akatuambia mimi na mke wangu kwamba nyinyi nitawashusha kwa Matias. Bibi Afya ameshuka, safari inaendelea. Kufika kwa Matias, mke wangu ananifinya, mbona baba anapita atushushi? Nikamwambia keep quiet, kaa kimya tuone mwisho wake. Safari iliendelea mpaka alipoona hii ni sehemu salama ya kuwashusha, akatushusha, akasema tafuta usafiri wa kwenda nyumbani, usipite popote
Pale.
pale. Tukaondoka na mke wangu, tukatii maneno ya baba mpaka nyumbani. Tukafika salama Jumapili, tukakuta watoto na dada, tukajoin, tukacheza, tukaishi. Jumatatu asubuhi nakwenda kuripoti ofisini. Jumanne narudi, ananiambia mwili wangu unauma mpaka vinyweleo. Huo ugonjwa sijawahi kusikia katika maisha yangu. Nikamwambia sasa, kwa kuwa unaumwa, mimi nakwenda ofisini, wewe nenda kafanye medical examination, vipimo kwa Kiswahili. Kafanye vipimo ujue una tatizo gani. Wakati niko ofisini nikawa na chat naye, umegundua una tatizo gani? Akasema sina tatizo kwenye mwili wangu. Nilishtuka. Hiyo ilikuwa Jumanne. Jumatano hali yake iliendelea kubadilika. Nikawasiliana na baba, akanambia tatizo ni nini, ama ana pressure? Nikamwambia ana historia ya pressure, ana tatizo lolote. Akasema ngoja niwasiliane na mchungaji Hope, atafika hapo kuwaombea. Mchungaji Hope alipigiwa haraka, alifika nyumbani na kuja kutuombea, lakini mke wangu hali yake ilikuwa imeshaanza kubadilika kabisa. Wakati mchungaji Hope ananipigia nimpe maelekezo ya kufika nyumbani kwangu, hakuweza kufika. Mimi nilisogea barabarani kwenda kumfuata, akaja nyumbani. Lakini wakati huo mke wangu aongei, anyanyui mkono, afunui macho, ajui nani anakuja nani anatoka. Nilishtuka, lakini wakati mchungaji Hope amefika, baada ya kuanza kumwombea mke wangu, alikohoa sana, misiri ya mtu ambaye amemeza kitu anatamani kutoa lakini hawezi. Alifanya maombi, akampa vitu vya utakaso. Baada ya mchungaji Hope kuondoka, mke wangu alinyanyuka akaniambia niletee chakula. Kilichonishangaza, baada ya kumletea chakula mke wangu alibadilika, akaniambia kwa nini unaniletea chakula kichafu? Can you imagine? Chakula kiko kwenye hotpot, kimekuwaje kichafu? Ananiuliza kwa nini unaniletea chakula kichafu? Nikamwambia mke wangu, chakula ndo nafungua na wewe unaona. Akaanza kusema lugha zisizo rafiki, we haunipendi, na kwa kuwa haunipendi utajuta, utalia na kusaga meno pindi nitakapokuachia watoto.
Maneno haya yalinishtua sana, ikawa painful kwangu. Kwa nini anasema hivi kama mtu ambaye anaona alama za kifo? Nikaona hii kawaida, mchungaji alishafika akamwombea na ana nafuu, ana uwezo wa kutamka mwenyewe, sio tatizo kwa sababu ni usiku. Kula chakula, akasema hiki chakula sitakula, niletee chai na mikate. Nikarudi jikoni nikamchukulia mikate, nikaja nikampa chai, akanywa, tukalala, kwa sababu aliweza kuongea. Kabla sijaondoka, Pastor Upo akanijulia hali, mnaendeleaje? Nikamwambia tumelala vizuri, mimi nataka kwenda ofisini lakini nafsi yangu inakataa. Akaniambia usinyanyue mguu kwenda popote. Kweli nafikiri ibada ya Ijumaa hatukuonekana hapa asubuhi. Kama mna kumbukumbu sahihi, ile ibada ya Ijumaa baba alisema tutafanya ibada ya kawaida asubuhi, lakini kutakuwa na mkesha. Sisi hatukutokea ule mchana. Hali ya mke wangu ilibadilika sana, nikamwomba mchungaji Hope, unakwenda kanisani, endelea kumwombea. Hali ya mke wangu imekuwa mbaya mbaya mbaya. Sasa nikashangaa kwa nini usiku alikuwa strong enough, aliweza kuzungumza na mimi, halitaka chakula. Sasa hiweje amefunga kauli? Nafikiri sign of this watu wote tunaijua alama ya kifo. Mtu anapotaka kufa huwa anafunga haya meno, hakuna cha kutoka wala cha kuingia. Hiyo hali ilimfikia mke wangu akiwa kitandani. Sasa nguvu nilizonazo mimi nilimbana ili nipitishe vitu vya mafuta ya upako na maji ya baraka. Nilitumia nguvu nyingi sana kuachanisha baina ya meno na meno. Alirudisha mdomo wake kwa nguvu, alibana hichi kidole. Kama ningekuwa sina nguvu, saizi kidole changu kingekuwa nusu. Ile hali iliniumiza sana. Nikawa naendelea kuchat na Pastor Hope huku machozi yakinitoka, nikifanya maombi, nimepiga magoti. Kibaya zaidi, watoto wanalilia kuja kumuona mama yao chumbani, sio kawaida. Sina cha kuwajibu, nikiwaona na mimi machozi yananitoka, lakini kwa sababu mwanaume naogopa kuonesha udhaifu kwa dada wa kazi. Kwa nini baba analia? Atagundua kuna kitu ndani kinaendelea. Na baba yetu alishatufundisha kuwa na ujasiri kupokea magumu yoyote ambayo yanatufikia kwa wakati wa magumu. Nikasema, Mungu wa mito ya baraka, huwezi kuniacha. Naomba unitetee, usiniaziri na hawa watoto. Wakati hautoshi kwa sababu tuko wengi na ibada inataka kuendelea. Nina message ambayo mke wangu aliniandikia, wote nikiwasomea mmoja mmoja wenu mtalia kwa uchungu. Yule mtoto wangu mdogo alinisikitisha sana. Aliita, namsikia, lakini sina maamuzi ya kwenda kumsaidia. Tunafungua mlango wa kutoka sebuleni, nilitaka kukanyaga kichwa cha mtoto wangu, kumbe amelala kwenye tiles, anadai mama yake. Ile hali baada ya kuona vile, jamani, baba anapotangaza vitu vya ufunuo tuache dharau. Baba, tutakuwa pamoja na mimi wakati mke wangu akikuhadisia kuhusu ndoto yake ya culture. Ile ndoto ambayo aliiota mke wangu akiwa anapigana na wachawi, yuko usingizini mpaka akajikojolea. Ni kweli alijikojolea, na baada ya hilo tukio kutokea, mke wangu kuwa amekwisha habari yake, ile tukio aliloliota kwenye ile ndoto ndilo lililotokea siku ambayo amekata kauli na hajui chochote, hajui lolote, hajui nani anatoka nani anaingia. Nilifungwa, namfikiria baba, nimpigie simu ama nimtumie message. Kuna kitu kinaniambia acha, huo sio msaada, kaa utulie. Nikapiga magoti na kuomba huku machozi yakinitoka. Nikajikuta nimechukua simu namtumia baba message. Alinijibu immediately ya kwamba hapo nyumbani kwako kuna tatizo, nikimaliza ibada ya mchana nitapita hapo. Sikuamini macho yangu. Kadri wakati ulivyokuwa unakwenda ndipo hali ya mke wangu inazidi kubadilika. Nikaona haiwezekani kitandani kwa kuwa amejikojolea, hata kama anaumwa aendelee kubakia kwenye mikojo. Nilikwenda kuchukua godoro la akiba, nikateremsha chini, Huyu mama unamuona hivi alivyo, lakini Mungu alinipa nguvu za kumbeba peke yangu. Nyanyua mke wangu kwenye kitanda, nikamteremsha kwenye godoro la akiba. Saa 1:48 usiku, nimeshaanza kukatwa na tamaa. Baba ananipigia simu, uko wapi? Nipe maelekezo ya kufika nyumbani kwako. Nikamwelekeza, akasema sitoweza kufika. Sogea barabarani usimame nikuone. Kwa bahati natokea barabarani na baba anatokea ananipigia taa. Tukaingia kwenye gari yake, walikuwa watatu kwenye gari na Nabii Agano ndo alikuwa anakuja kwenye mkesha. Tukafika mpaka nyumbani kwetu, kamfungulia geti akaingia ndani. Baada ya kufika sebuleni sasa, akasalimia watoto. Anafika kwenye mlango wa chumbani namfungulia, niliona baba yangu amebadilika kama mtu ambaye amechukizwa na kitu. Nikaanza kupata hofu, kwa nini baba amebadilika kiasi hiki? Kwa sababu tumekuja tukiwa marafiki, mbona anagusa mlango wa kuingia chumbani kwangu? Amebadilika. Kufungua mlango kuingia, anamuona mke wangu amelala kwenye godoro la akiba pale chini. Akasema, wewe, hii hali ya mkeo ndio iko hivi? Nikamwambia baba yuko hivyo. Akasema tulia, huyu atasimama mwenyewe, atatembea kwa jina la Yesu kutoka hapa na kwenda kanisani. Kwa kuwa najua ninalelewa na baba wa namna gani, sikuwa na hofu tena. Faraja ilirejea kwangu. Baba alianza kufanya maombi, lakini kabla ya kufika kwangu baba alinipigia simu akasema, weka kwenye sikio la mkeo. Wakati baba anafanya maombi, mke wangu alikohoa misiri ya mtu ambaye anataka kutoa kitu ambacho amebanwa nacho. Alivyokuja sasa, wakati anafanya maombi akasema, ninaona kitu kinanivuta kwenye kabati. Bwana Afya, fungua kabati la nguo. Baada ya kufungua kabati akasema, toa nguo kwenye shelf moja moja. Nabii Agano alikuwa anatoa nguo kama zilivyopangwa na kuweka chini. Akasema unakosea, fanya kama mtu anachagua nguo za mitumba, tupa pale, hatuna wakati tena wa kupanga nguo. Tukatoa kwenye shelf la kwanza, tukatoa kwenye shelf la pili, tunafika kwenye shelf la tatu ambapo zake baadhi ndio zinakaa. Tunaelekea mwisho, mimi nikashtuka. Mbele yangu kwenye kona ya kabati naona chupa nyekundu glasses ikiwa imefungwa na ilizi kubwa tatu nyeusi. Baba akaniambia, Bwana Afya, usishike hicho kitu. Akasogea akatoa ile chupa akatupa chini, akaamuru pachemshwe maji ya moto na chumvi haraka. Dada akachemsha maji ya moto na chumvi, tukaleta ndani, akamwagia ile chupa, yani ile chupa na zile ilizi, akaponda na mguu. Kama unavyomjua baba yetu huwa haogopi. Sasa mimi nilishtuka, lakini aliponda na mguu akikuvunjika, akasema lete jiwe. Wakati nataka kutoka, Nabii Agano akasema wewe rudi ndani. Akaenda kuchukua kipande cha tiles, tukamkabidhi baba, akaponda. Kuponda kile chupa, kilichotokea kule ndani, nafikiri tunafahamu vijiti vikifungwa kama kuni, eh? Sasa vyenyewe vilikuwa vimetosha kwenye chupa, na chupa iko sealed, na mdomo wa chupa huwa ni mdogo. Sasa ndo ujiulize, vile vijiti viliingiaje kule ndani? Baba akasema mke wako amepokea uzima, hatokufa bali ataishi katika jina la Yesu. Baba akasema hizi silaha ambazo zilitumwa kwenu kuwamaliza nitakwenda nazo na nitapata majibu. Ombi langu kwako, funga mdomo wako na mkeo afunge mdomo wake. Aliyeyafanya haya atajileta na ataonekana, na hatopona, adhabu itamkabili.
Baba aliamuru mke wangu asimame, alisimama kwa miguu yake miwili. Akasema, wewe utabaki na watoto kwa nyumba na mimi nitakwenda na mke wako kwenye mkesha. Nikawasindikiza mpaka nje. Sikuamini macho yangu. Baba anasema mletee viatu vyake. Hali aliyokuwa nayo haikuridhisha, haikuwa rafiki, alikuwa kwenye critical situation. Nikamletea sandals akavaa, akaenda kupanda kwenye gari na baba, wakaja. Nafikiri wengi wenu mliokuwa kwenye mkesha mlimuona. Basi hiyo hali aliyokuja nayo ilikuwa mara saba yake. Sasa cha ajabu, ndio maana baba huwa anatuhusia huruma, urafiki, ukaribu na watu. Sio kila anayekuonesha meno anakuchekea. Wakati tunanyanyua mguu kuja hapa kanisani, kuna mama ameshawahi kumwambia mke wangu, kwa nini wewe unang'ang'ania kwenda kwenye hizo kanisa zako huko? Kwa nini nisikupeleke hapo kwa kuhani fulani, ama kwa nini nisikupeleke kwa bulldozer? Mke wangu alijibu kitu kimoja tu, kupanga ni kuchagua. Ulichokichagua wewe sicho nitakachokichagua mimi. Mimi nitakwenda na Luka mwanzo mwisho. Haikumtosha na hakuchoka. Alikwenda kwa baadhi ya watu ambao tunaishi nao kwenye zile apartment, akawafikia mmoja mmoja na kuwaambia ya kwamba huyu mama anajifanya anakwenda ibadani kila kukicha, anaenda kuuza sura tu, kwa lolote. Sisi tukakaa kimya. Sasa cha ajabu, baada ya tukio, yule mama, mimi niko ofisini, alikuja nyumbani kwangu akagonga mlango. Dada baada ya kumfungulia akapita moja kwa moja mpaka sebuleni, anaanza kupayuka akiwa anamfikia mke wangu. Sasa mke wangu akamwambia, mama, wewe ni mkubwa sana kwangu, just calm down, tuzungumze katika lugha rafiki, hatuna ugomvi mimi na wewe, shida ni nini? Akasema, sitaki kusikia chochote, sitaki kuniambia chochote, wewe ni mtu mbaya. Watu wengine wameshangaa, tatizo ni nini? Akamfikia mke wangu mpaka kwenye mwili wake, akataka kuanza kumshambulia mke wangu. Akamwambia, mimi nina nguvu kuliko unavyofikiri, nikinyanyua mkono wangu yatatokea matatizo, tusifike huko. Ibada ya Ijumaa mke wangu akuja na huu mkufu, yule mama aliuvuta akaukata. Akamwambia, mama, shida ni nini? Kwa sababu sielewi, mimi nawe hatuna ugomvi, tunaheshimiana. Wewe mtu mbaya sana. Anapayuka vitu ambavyo watu wote wamemshangaa. Sasa kwa bahati dada alikuwa akinipigia simu analia, mimi niko ofisini, kuna mama amevamia anataka kumpiga mama. Nikamwambia mimi nakuja. Niliendesha gari kutoka mjini kuja Mbezi kama mwenda wazimu, kwa sababu hali yake niliyo ambayo alikuwa nayo siku mbili nyuma, alafu kuna mtu anakuja tena kumletea shida. Nikasema nikimkuta ama zake ama zangu. Kwa bahati mbaya ama nzuri, Mungu aliepusha hiyo kitu. Nilifika nikachukua maelezo kwa mke wangu, nikamwambia baba ametufundisha tufunge vinywa vyetu, tupige magoti tuombe, Mungu wa mito ya baraka atatujibia. Kumbe nyumba anayoishi yule mama alifadhiliwa yeye kuishi. At the same time akaambiwa achukue kodi ya chumba na sebule kwa kujikimu, na vyumba viwili tena achukue kodi kwa kujikimu. Kwa tukio alilolifanya yule baba akamwambia, ninakupatia mwezi mmoja unirejeshe nyumba yangu na nitakupa milioni 1 ukatafute pa kwenda kuishi.
Piga makofi. Hiyo ni balaa hiyo.
Sijui kama mnanielewa. Kutoka kuwa mama mwenye nyumba ambaye unachukua kodi ya chumba na sebule mjini, vyumba viwili, na wewe unaishi kwenye nyumba bure, Leo unaambiwa nitakupa milioni 1 na sikutaki kwenye nyumba yangu kutokana na matendo yako. Je, Mungu wa mito ya baraka ametujibu hajatujibu? Wapendwa, tutulie sana kwenye madhabahu, tunyenyekee sana kwenye madhabahu hii. Tunayoambiwa na baba yetu tuyashike. Na imani kuna watu wanamzidi baba elimu na mbali, wanamzidi pesa baba na mbali. Hivyo vitu vyetu vyote tuache kule kwenye bendera. Tunapoingia mlangoni tu respect hii madhabahu na tumpatie respectation inayomstahili kwa kiwango cha Mungu alivyomuinua kutuhudumia sisi. Mungu katika busara zake anaweza akakupatia pesa za kutosha, anaweza akakupatia education kichwani ya kutosha, lakini kibali cha kumweka mtu mkono akapona sio kila mtu Mungu anampatia. Nabii Luka ni kusudi la Mungu ili andiko litimie kwa watu wa Visiga. Tumheshimu, tumsikilize anapotangaza mafunuo, tuache dharau. Huu ni ulinzi wa kutosha sana. Nimeitwa na bosi wangu, ninabadilishwa idara, na kabla ya kubadilishwa idara nilitakiwa kufanya mitihani. Nimefanya na nimefaulu. Kwa hiyo wakati wowote kutoka sasa ninakwenda kubadilika department kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa nguvu za madhabahu ya mito ya baraka. Na wengi wenu msichokijua, mimi ni mtumishi, ni mwajiriwa. Kwa hiyo Ijumaa ni wakati wa kazi, lakini Ijumaa kuna mtu amewahi kunikosa? Kwa hiyo mjiulize, kama mimi nanyenyekea na kuacha ajira kushoto kumfuata Mungu, iweje wewe ambaye una nafasi unatega kuja kanisani? Tumuogope, tumuheshimu, tumnyenyekee huyu baba. Mungu ametenda kwangu, atatenda na kwako. Mimi watu walikuwa wakisimama hapa mbele kutoa ushuhuda, najiuliza pale hata nikienda kusimama mimi nitasema nini? Hivyo itatokea siku na mimi nitatendewa. Lakini kupitia tukio gumu la mke wangu, Mungu amelivusha na amekwenda kutuinua kwenye mahala pengine. Bwana Yesu asifiwe.
Jioni wabariki watu wako, jioni wabariki watu. Baba Mungu awainue, aweke ulinzi mkubwa kwenu, awapandishe, muwe watu wakubwa na muishi na mdumu kwa damu ya Yesu. Amen. Sema amen na wewe.